Bali kwa vitendo. Yaani Mungu aliposema kwamba anatupenda, alitupenda, hakutupenda kwa maneno. Yesu Kristo pia aliposema kwamba anatupenda, hakutupenda kwa maneno. Mungu alionyesha kwa vitendo, akamtoa mwanawe wa pekee ili kuwa dhabihu kwa ajili ya wenye dhambi. Yesu Kristo naye kudhihirisha upendo wake, akaamua kutoa maisha yake kufa kwa ajili ya dhambi za mtu mwingine. Yaani akawa substitute kwa ajili yetu. Yaani akaamua kuchukua nafasi yetu, ghadhabu ya Mungu. Na ndio sababu wakati alipochukua ghadhabu hii yetu, yangu mimi na wewe, akafanyika kuwa dhambi. Ndio sababu wakati ule alipokuwa msalabani, aliposikia uchungu, akalia akasema, Eloi, Eloi, lama sabakitani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mungu hangeweza kumwangalia Yesu wakati ule kwa sababu ya huruma mwingi. Pili, kwa sababu Mungu anachukia dhambi, na Yesu dakika ile alifanyika dhambi, alibeba dhambi za ulimwengu wote zikawa juu yake. Kwa hivyo ikabidi Mungu aangalie kando. Ndio sababu Yesu akaona kikombe kimekuwa kizito, na alikuwa amejua kwamba kikombe kitakuwa kizito, maana tangu mwanzo alisema, Baba, kama itawezekana uniepushe na kikombe hiki, lakini sio kwa mapenzi yangu, bali mapenzi yako yakatimie. Bwana Yesu asifiwe.